Ulikuwa mgaidi, mimi nakuwa mgaidi. Eh? Na nimesikia Wanaina anahangaika hapa. Wanaina ameongea maneno mingi hapa. Kihangaika maneno ya Uhuru na William Ruto. Wanaina, unajua ukweli ni kitu ya maana. Huyu Gathuo tumehangaika na yeye kuanzia ile wakati ya post election violence. Tumetoka hapo tukahangaika hii dunia tukijaribu kukutanisha watu wetu. Tumetoka hapo tukitafuta tutakutanisha Wakalenjin namna gani na Wakikuyu. Ndio hiyo William akasema wacha arudi nyuma, Uhuru aende mbele, na akapigie kampeni kweli kweli. Najua Gathuo, mimi napenda kuongea ukweli sana. Unajua mimi Gathuo nilikuwa na kunywanga waini kidogo, lakini saa hii nilipunguza, na tulikuwa tunakunywa na Uhuru. Na hiyo wakati William akihangaika kufanya rally, kuna siku moja Gathuo, sikia Bishop na watu ya kanisa, unajua mzuri tusemange ukweli. Kuna siku moja tulikuwa huko Masaini. So tukakubaliana tukuje Nakuru rally, ilikuwa Baringo, Nakuru, sijui ilikuwa rally kama 9 kwa siku moja. Sasa Uhuru akaniambia, wewe sasa hii lunch tumekula hapa Maasai Mara, tusiende, tubembeleshe huyu mtu aende kwa sababu hapo na mkutano Nakuru usiku, alafu sisi tuende kesho. Sasa sisi tukabaki huko nyuma, Moses Kuria anajua hata yeye ni mtu ya hiyo laini. So tukapewa glasi ya wine ikazidi ikakuwa mingi. Kesho tulipata William ako rally ya 5. Na William alisimama na Uhuru kabisa. That's why saa zingine mimi nakasirikanga na huyu Uhuru. Ndugu yako amesimama na wewe, amekusukuma ukuwe rais. Umekuwa rais, amekusukuma tamu ya pili. Ukakuja ukamgeuka. Amefanya ukarabati yake, Mungu akamjalia akakuwa rais. Amekuja tena nyumbani kwako kukuambia wewe, ile urafiki yangu sitaki tuache, nataka tuendelee na hii urafiki yetu. Wewe bado unakuwa mgaidi, unaenda huko usiku, hii mtu anataka kwa one time. Mtu ndio unaona zingine mimi nakasirikanga, mnisameange. Kwa sababu Uhuru lazima aambiwe ukweli. Yeye ni mtoto wa mfalme, amekuwa mfalme, alizaliwa na mfalme, anafaa kuwa mtu mungwana ili tukutanishe hii nchi. Na ndio unaona mimi naambianga nyinyi kila siku, ukabila ni kitu ya ujinga. Ukisikia mtu anakuambia tu wewe sijui wewe ni Mkeiyo, sijui wewe ni Mluya, sijui wewe ni Mjaluo, hiyo ni upuzi. Kule Nairobi tunafanya kazi na kila mtu, na ule mtu anaweza kukuokoa sio mtu wa jamii wako. Mimi nimefanya biashara na Wakikuyu wengi kushinda Wakalenjin. Nimefanya biashara na Wajaluo wengi kushinda Wakalenjin. Na hiyo ndio tunasema tuunganishe nchi yetu. Hii vile tumekaa hapa sasa, ukiona Wakorino vile wamekaa hapa na hiyo watu yote na hiyo Wakalenjin, nasikia wamefunga makanisa zote hapa. Hiyo ndio umoja tunataka, umoja ile ya ukweli. Nasikia AC wamefunga kanisa hii, makanisa zingine zote wako hapa. Nataka niwaambie pongezi sana. Na hiyo ndio barabara tunaenda.